Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard wa lahu alhamdu fil akhirati wa huwa al-hakimu al-khabir. Ahmaduhu subhanahu ala ma asdahu wa awlahu min al-in'am wal-ikram wal-khair al-kathir. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wala walada wala dhahir. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sirajul munir wal bashirun nadhir. Fallahumma salli ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man ala sabilihi ilayka yasir wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Watukufu wa Islam, hotuba yetu ya leo anwani yake inabeba aya ya 11 katika surati Ra'di aliposema Mwenyezi Mungu, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, hakika Mwenyezi Mungu habadilishi yaliyoko kwa watu mpaka wabadilishe yaliyomo nafsini mwao. Watu wakishabadilisha yaliyomo nafsini mwao, basi na Mungu naye atawabadilishia walionayo. Na kuhusieni baada ya kujihusia mwenyewe kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayuhal muslimun, ndugu zangu Waislamu, hotuba yetu ya leo yasema fa inna jannatakum allati satakhluduna fiha, hakika pepo yenu ambayo mtaishi milele humo, watatanaamuna bitayibatiha abada, na mtaneemeka kwa vizuri vyake daima. Laisat hahuna, pepo hiyo haiko hapa, hiyo pepo haiko hapa. Laisat fi dunya, haiko duniani. Fala ma tatanafasuna fiha kathira, basi juu ya jambo gani nyinyi mnashindana katika hiyo dunia kwa wingi? Wayahsudu ba'dukum ba'dan alaiha shadida, na baadhi yenu wanawafanyia uhasidi wengine juu ya dunia hiyo mno. Wayakidu ba'dukum lilakhari minkum, na wengine wanawafanyia vitimbi baadhi nyingine miongoni mwenu, liajliha, kwa ajili ya hiyo dunia, mirara, mara nyingi. Watahmiluna alhumuma bisababiha laila wa nahara, na munabeba hamu za dunia, huzuni za dunia kwa sababu ya kuitafuta hiyo dunia usiku na mchana. Watakhafuna ala alahli wal iyal, na mnawaogopea familia na jamaa, bifaqdi bastatiha, kwa kule kukosa kujipanua katika dunia, watanaumiha, na kuneemeka duniani, dauman, daima. Bali hiya jannatu ghairukum, lakin fahamuni, dunia ni pepo ya wasiokuwa nyinyi. Wa mata'un wa ladhatu qaumin akharin, na ni starehe na ladha ya watu wengine. Innaha jannatul kafiri, hakika dunia ni pepo ya anayemkufuru Mwenyezi Mungu. Allati fiha saadatuhu, dunia ambayo huyo anayemkufuru Mungu ndani yake ndiyo aona kuna matukufu yake, kuna maisha yake bora, waladhatuhu, na ladha yake, wa mut'atuhu, na starehe yake, binisbati lima sayalqahu fil akhirah min adhab, ukilinganisha na adhabu atakayoipata akhira. Wasijnukum, na nyinyi Waislamu, nyinyi hii dunia ni jela yenu. Binisbati lima satakununa fihi min naimin inda Allah, Ukilinganisha na neema ambazo mtakuwa ndani yake mbele ya Mwenyezi Mungu Rabbikum, Mola wenu mlezi, fi dari karamatihi, katika nyumba ya ukarimu wake Mwenyezi Mungu, wa ridhwanihi, na radhi zake. Idh saha an nabiyikum sallallahu alayhi wasallam annahu qala, iliposihi kutoka kwa mtume wenu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwamba mtume amesema, ad-dunya sijnul mu'mini wa jannatul kafiri, dunia ni pepo ya mwenye kumwamini, ni jela ya mwenye kumwamini Mungu na ni pepo ya mwenye kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hakuna ubaya wowote, hakuna shida nzito yoyote iliyokupateni nyinyi katika dunia hii na ikawapata wale wanaomkufuru Mwenyezi Mungu miongoni mwa neema za kujipanua, isipokuwa fasatansaunahu wa yansaunahu, nyinyi mtasahau dhiki zenu na wao watasahau raha zao. Bimujarradi ghamsatin wahida, kwa mujarradi wa kule kuzamishwa tu mara moja, fil janna, katika pepo, au nar, au motoni. Nyinyi mkiingizwa peponi mtasahau tabu zenu za duniani, na wao watapoingizwa motoni watasahau raha zao za duniani. Iliposihi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume asema, yuta bi an'ami ahli dunya min ahli nar, wataletwa watu wa motoni ambao duniani walikuwa katika neema nyingi, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Fayasbaghu fi nnari sabgha, wataingizwa motoni, watazamishwa kidogo tu motoni. Thumma yuqalu, kisha mtu huyo aliyekuwa tajiri mno, aliyekuwa mwenye neema mno nyingi duniani, ataulizwa siku hiyo, ya ibna Adam, ewe mwanadamu, hal raaita khairan qat, je, uliwahi kuona kheri yoyote? Hal marra bika naimun qat, je, iliwahi kukupitia neema yoyote duniani? Fayaqulu, atasema la, hapana, hapana. Pamoja na kwamba duniani ndo alikuwa tajiri zaidi, ndo alikuwa mwenye neema nyingi zaidi, lakini siku hiyo atakataa, atasema hapana, hapana, hapana. Wallahi ya Rabb, namwapa Mwenyezi Mungu, ewe Mola wangu mlezi, mimi sikupata kheri yoyote duniani. Wayuta biashadi nasi busa, na ataletwa yule mtu katika watu aliyekuwa na magumu mno, aliyekuwa na shida mno, yeye ile bendera ya malofa wenye dhiki ya maisha, yeye ndio alikuwa anaishikilia fi dunia, duniani, min ahli aljanna, lakini siku hiyo yeye atakuwa katika watu wa peponi, maana alimwabudu sana Mwenyezi Mungu pamoja na ulofa wake. Fayasbaghu sabgha fil janna, ataingizwa kidogo tu peponi. Thumma yuqalu lah, kisha aulizwe, ya ibn adam, ewe mwanadamu, wewe uliokuwa lofa wa duniani, lakini leo uko peponi, hal raaita busan qat, duniani uliwahi kupata shida yoyote? Uliwahi kuona tatizo lolote duniani? Hal marra bika shiddatun qat, je, duniani ilikupitia shida yoyote? Fayaqulu, atasema la, hapana, sikuwahi kupata shida yoyote, niliridhika na umaskini wangu, umaskini wangu haukuwa kikwazo cha kukuabudu Mungu wangu, niliridhika na umaskini huo, sikupata shida yoyote. Ya Rabbi, wallahi ya Rabbi, ma marra bi busun qattun, namwapa Mwenyezi Mungu, e Mola wangu, haukunipata ubaya wowote duniani, wala raaitu shiddatan qat, wala sikuona shida yoyote duniani. Kwa ajili hiyo Mola wetu ndipo akasema, akiamrisha, kukemea na kukumbusha katika aya aliposema, ya ayuhan nas, enyi watu, in ittaqu rabbakum, muogopeni Mola wenu mlezi, wakhshau, na muiogope, yauman, siku, la yajzi walidun an waladihi, mzazi hatoweza kumkinga mtoto wake, wala mauludun, wala mtoto huwa jazin an waladi, hatoweza kumkingia mzazi wake shay'an, chochote. Inna wa'da Allahi haq, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni haki. Fala taghurrannakumul hayatu dunya, basi yasikudanganyeni maisha ya duniani. Wala yaghurrannakum billahi algharur, wala asikudanganyeni na Mwenyezi Mungu mwingi wa kudanganya ambaye ni shaitani lain. Fattaqullaha ibadallah, basi mcheni Mwenyezi Mungu, waja wa Mwenyezi Mungu, jalieni hamu yenu iliyo kubwa mno na yenye kuendelea na Pekee iwe ni hamu ya kuitaka akhira yenu ambayo ndio marejeo yenu. Wakhudhu nasiba min ad-dunya, chukueni fungu katika maisha ya duniani, bihaithu la yakhudh qulubakum, kwa kiasi kwamba fungu hilo la dunia, raha za dunia, maisha ya dunia yasichukue nyoyo zenu. Wala yudhifu amalakum liakhiratikum, wala yasidhoofishe amali zenu kwa ajili ya akhira yenu. Watakununa bisababihi abida lidirhami waddinari wadunya, mkaja kuwa kwa sababu ya hilo nyinyi ni watumwa wa dirham, bimaana watumwa wa shilingi, watumwa wa dolari, watumwa wa euro na dunia. Bali jaaluhu aunan liumran ad-dari al-akhirah, bali utajiri mtakaokuwa nao, maisha bora mtakayoyapata, yafanyeni yawe ni msaada kwa ajili ya nyinyi kuimarisha nyumba ya akhera. Amesema muumba wenu Jalla wa Azza akiamrisha aliposema, wabtaghi fima ataka Allah, katika vile alivyokupa Mwenyezi Mungu wewe itafute ad-dar al-akhira, nyumba ya akhera. Lakini wala tansa nasibaka min ad-dunya, usisahau fungu lako la dunia. Wa ahsin, fanya vizuri mno, kama ahsana Allahu ilaika, kama Mungu alivyokufanyia wema. Na imethibiti kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume amesema, man jaala alhumuma hamma wahida, yule ambaye matatizo yote ya maradhi, ya dhiki ya maisha, sijui misukosuko, fitina, hasadi, yote akayakusanya akafanya ni tatizo moja tu, kafahu Allahu ma hammahu, Mwenyezi Mungu atamkingia hizo tabu zilizomtaabisha, min amri dunia, katika mambo ya dunia, wal akhirah, na akhira. Wa man tashaabat bihi alhumum, na yule ambaye matatizo yamemwenea, yamemzunguka kila kona, kisha akawa ambaye lam yubali lahu fi ayi audiya dunya halak, Mwenyezi Mungu hatojali ni katika bonde gani katika mabonde ya duniani alipoangamia. Na watu wa duniani miongoni mwa sifa zao zenye kudhihiri mno ni kwamba wao wanapopewa chochote katika hiyo dunia huridhika, na wasipopewa huchukia. Huchukia, na wengine hufikia wakalani, na nyoyo zikakatika katika kwa maumivu. Kwa nini mimi sikupewa gari kama fulani? Kwa nini mimi sina nyumba kama fulani? Kwa nini na mimi sina kile, sina kile? Mbona fulani kapewa, mimi sikupewa? Mbona fulani ana hiki, mimi sina? Iliposihi kwamba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam aliwaombea dua watu kama hao, dua ya maangamio, aliposema taisa abdu dinar, ameangamia mwenye kuabudu dinari, ameangamia mwenye kuabudu dinari. Kwa leo tunasema ameangamia mwenye kuabudu shilingi. Yeye shilingi ndo Mungu wake. Kuna watu hata hapa Arusha hapa, mbele ya hela yuko tayari kufanya chochote, yuko tayari kuua, yuko tayari kudhuru. Yeye shida yake apate hela tu. Akiona hata kama hela ya mtu si ya kwake, rohani wa kuabudu hela anampanda kichwani, anavurugika. Kuna mtu akiona hela ya mwenzie imechungulia kwenye mfuko, hapa ashaharibika, ucha Mungu unaondoka. Hata kama alikuwa ana tasbihi, akili imeruka. Na mwingine na dini kasoma, lakini hana uwezo mbele ya hela, pamoja na kusoma dini ya Mungu, na yeye ndio zile aya anazitafsiri kweli kweli, lakini akiona hela anavurugikiwa, sio yeye tena. Sasa Mtume kawaombea dua ya maangamio watu kama hao aliposema taisa abdu dinari wa abdu dirhami, ameangamia mja, ameangamia mtumwa wa pesa mwenye kuabudu dinari na dirham, wao wameangamia. Wa abdul khamiswa, na wale wenye kuabudu alkhamiswa nao pia wameangamia, wenye kuabudu starehe na raha na kila kitu, ambao in utiya radhiya, wakipewa wanaridhika, wa in lam yuta sakhit, wasipopewa wanakasirika. Taisa wantakas, huyo ameangamia na ameangamia kweli kweli, huyo ameangamia. Ndugu zangu, hutuba inatuambia Wa in kana bikum min khawfin, na kama mkiwa na hofu yoyote ile, fala takhafu alfaqra, msiogope ufukara. Wa in kuntum fi qalaqin, na kama mkiwa katika huzuni yoyote ile, fala taqlaqu min alfaqri, musihuzunike kwa sababu ya ufukara. Ikiwezekana wewe kwamba ni mtu una hofu katika moyo yako, ogopa, lakini ufukara usiuogope, usiuogope ufukara. Na inawezekana ukawa katika huzuni, lakini usihuzunike kwa sababu wewe ni fakiri, usihuzunike. Bal khafu wakhshau min ad-dunya, bali iogopeni na muihofu dunia. Antubsata alaikum, kukunjuliwa dunia juu yenu, hilo ndio muogope. Watatawasau fiha, na nyinyi kutawasa, kupanuka kimaisha zaidi katika hiyo dunia, ogopeni hilo. Watatanafasu alaiha, na nyinyi kushindana juu ya kuitafuta dunia, ogopeni hilo. Fataltahu biha watahliku bisababiha, kawa nyinyi sasa ni wenye kuifurahikia dunia na mkaangamia kwa sababu ya dunia. Imesihi kutoka kwa mtume wenu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye ni arrahimu bikum, mtume mwenye aliosifiwa na Mungu kwamba ni mwenye huruma kwenu. Amesema akihofu juu yenu nyinyi umati wake, aliposema faabshiru, furahini, wa amilu, kuweni na tumaini, ma yasurrukum, kuyapata yale atakao kufurahisheni. Fa wallah, hivyo namwapa Mwenyezi Mungu, lal faqra akhsha alaikum, mimi siogopi juu yenu ufukara. Nyinyi umati wangu kuwa mafukara sio ninaloliogopea hilo. Kama tunavyoonekana leo, kitajwa mafukara ni Waislamu, sio wale wengine wanajiona ndio matajiri. Mtume anasema hilo hatuogopei, haogopi sisi Waislamu wote kuwa mafukara. Mtume haogopi. Kama haogopi sisi umati wake kuwa mafukara, anaogopa nini? Walakin akhsha alaikum, lakini naogopa juu yenu, antubsata alaikum dunya, kukunjuliwa dunia juu yenu, kama busitat ala man kana qablakum, kama ilivyokunjuliwa juu ya waliokuwa kabla yenu. Fatanafasuha, wakaishindania hiyo dunia, kama tanafasuha, fatanafasuha, nyinyi mkaja kushindana kwa ajili ya dunia, kama tanafasuha, kama walivyoshindana wao juu ya dunia. Watahlikakum kama halakatuhum, matokeo yake dunia ikaja kukuangamizeni kama ilivyowaangamiza wao. Ayuha almuslimun, inna dunya, hakika dunia, ahli lislam, ya Waislamu, dunia ya Waislamu, la tastaqimu, haiwezi kunyooka maisha ya dunia kwa Waislamu. Watatahassan, na maisha hayo yakawa mazuri, wataalu, na yakawa ya hali ya juu, kama kanat min qabli, kama ilivyokuwa zamani kabla, fi zamani nabii, katika zama za mtume wa ashabihi, na ashabi zake. Bimujarrad taghayyuri hakimin au hukuma, kwa kule kubadilika mtawala au serikali inayotawala, au iktishaf au uvumbuzi wa mambo mbalimbali ya kimaendeleo katika dunia. Kamin kabir, kwa kiwango kikubwa, min petrol, labda za kupatikana mafuta, tanzanite, gesi na mfano wake, madini na mambo mbalimbali, iktisadia ya kiuchumi alia ya hali ya juu, adirasia iwe ya kimasomo na kadhalika. Bal tataghayaru, bali dunia yenu Waislamu itakuwa na mabadiliko, fatastaqim, iwe yenye unyoofu, watasluhu, na iwe nzuri, hata yasada biha saghiru walkabir, mpaka atapokuwa na maisha bora, aione hiyo dunia ni nzuri, mkubwa na mdogo, wadhakari wal untha, mwanaume na mwanamke, itakuwa nzuri, biistiqamati raiya aljamaa, kwa kunyooka raia wote wataponyooka ala dini llah wa shar'i, juu ya dini ya Mwenyezi Mungu na sheria yake, ndipo na dunia itanyooka, dunia itakuwa nzuri, maisha yatapokuwa bora. Tutakaponyooka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wote tukawa tunamwabudu Mungu, tunamuhofu Mungu, tunamcha Mwenyezi Mungu, tunashika amri za Allah, tunaacha makatazo yake, Mtume anasema hapo ndipo dunia yetu hii nayo itakuwa nzuri, itakuwa bora, patakuwa duniani ni mahala bora pa kuishi. Waluzumi tauhidi wa sunna, na tutakapojilazimisha na kumpwekesha Mwenyezi Mungu, tutakapolazimiana na kuzishika suna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuacha mambo ya kishirikina na kuacha madhambi na makosa madogo madogo, na tutakaposimamisha faradhi na mambo ya wajibu na kuyaacha yaliyoharamishwa na mambo machafu na kutubu kuleta toba ya kweli kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo asli kubwa yenye kuthibitishwa katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na dalili za kitabu chake Qur'ani, na ahadi aliyoiahidi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kweli na ni haki, haivunjiki kabisa ahadi ya Mwenyezi Mungu aliposema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, Mwenyezi Mungu habadilishi yaliyoko kwa watu, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka watapobadilisha wao wenyewe yaliyoko nafsini mwao. Na akasema tena Mwenyezi Mungu, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum, amewaahidi Mwenyezi Mungu wale walioamini miongoni mwenu, wa amilu salihati, na wakatenda mema. Mwenyezi Mungu amewaahidi kwamba la yastakhlifannahum fil ardi, atawafanya wao, atawateua wao kuwa makhalifa katika ardhi, kama stakhlafa alladhina min qablihim, kama alivyowateua wale waliokuwa kabla yao. Wala yumakkinannahum dinahum, na atawamakinishia dini yao, ataifanya dini yao iwe na nguvu, alladhi, dini ambayo irtadha lahum, aliyoiridhia kwa ajili yao. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, na hofu walionayo waumini hao watakapomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakafanya matendo mema, ile hofu yao ya dhiki walizonazo, ufukara walionao, hofu hiyo Mwenyezi Mungu ataibadilisha amna, iwe ni amani, pale ambapo yaabuduna, ni wataponiabudu mimi Mungu wao, wala ushrikuna bi shay'a, na wasinishirikishe mimi na chochote. Na akasema tena Mwenyezi Mungu ambaye jina lake limetukuka sana aliposema wa allaw istaqamu ala tariqa, na kama watu watanyooka juu ya njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasema la asqainahum ma'an ghadaqa, tawanywesha maji yenye kutiririka kwa wingi. Ndugu zangu, faghayyiru shirka bitauhid, kama una mambo ya hovyo hovyo ya kumshirikisha Mungu yabadilishe kwa kufanya tauhidi, kwa kumpwekesha Mungu, wal maasiya bitaa, na kama una mambo ya maasi unayoyafanya yabadilishe kwa kumtii Mwenyezi Mungu. Wal munkarat, na kama una mambo maovu unayoyafanya leta mbadala wake bil khairat, kwa kufanya mambo ya kheri. Wataswif, na kama wewe ni mzembe unachelewesha kuleta toba, basi fanya kinyume chake, leta hiyo toba. Walfurqa bitahassubi bilulfa, na utengano ubadilishe. Kama wewe ni mtu unapenda kutengana na wenzako, kuna mtu haelewani na ndugu zake, haelewani na jirani zake, haelewani na rafiki zake, yuko peke peke yake tu. Badilisha tabia hiyo kwa wewe kuungana na wenzako na kukaa, kwa sababu aljamaatu rahma walfurqatu adhabu. Mtume kasema watu kuwa pamoja ni rehma na watu kutengana ni adhabu. Leo Waislamu duniani tuna matatizo mengi leo, hatuna nguvu, tunachezewa na wasiokuwa Waislamu kwa sababu ya kule kutengana. Kullu hizbin bima ladaihim farihun, kila kundi linafurahia ile miongozo yao ya kikundi chao, hawaelewani wote Waislamu. Ukimuuliza anakuambia Muislamu, kundi lile sijui Shafi anakuambia Muislamu, ukaenda sijui Answari anakuambia Muislamu, ukaenda sijui Shia atakwambia yeye Muislamu, ukaenda sijui nani wale Kadiani atakwambia yeye Muislamu. Lakini hapatoshi, hawakai pamoja. Matokeo yake kafiri anapotupiga hatupigi kwa majina ya vikundi vyetu, anatupiga kwa jina la Uislamu wetu, kwa sababu sisi ni Waislamu. Haangalii hivyo vikundi vyetu vinatufunga macho mpaka tukafarakana wenyewe kwa wenyewe. Wa dhulm, badilisha. Kama wewe ni mtu unayefanya dhulma, unayedhulumu nafsi yako au unawadhulumu watu wengine, badilisha kwa kuwa mwadilifu. Walhasad walghil, kama wewe ni mtu mwenye husda, mwenye nongwa na watu, mwenye mifundo na watu, basi badilisha hali hiyo, Bilmahabbati wataakhi, kwa kufanya upendo, kwa kuwapenda wenzako na kuwaona ni ndugu zako, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema innamal mu'minuna ikhwa, hakika Waislamu ni ndugu. Walbaghi waludwan, kama wewe ni mtu jeuri, mtu mwenye uadui, badilisha. Biradi lhuquqi walmadhalim ila ahliha, kwa kurudisha haki kwa wenyewe. Kuna mtu uliwahi kumuibia, kuna mtu ulikopa kwake hujalipa, basi rudisha haki zake, badilisha. Walmaasi lilulati bitaa, na kuwaasi viongozi, badilisha hali hiyo, uwatii viongozi. Fi ghairi maasiyati llah, katika yale ambayo si katika kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa sawa, yughayyiru Allahu ahwalakum, hapo Mungu naye ndipo atapobadilisha hali zenu, ila ma yurdhihi, kwa kuyaendea yale yatakayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watasaaduna fi dunyakum, na mtapata maisha bora mazuri ya wema katika dunia yenu. Na mkikataa tiba hiyo ya Mwenyezi Mungu mlioelezwa na mkakimbilia mambo mengine, basi Mwenyezi Mungu atawasaliti juu yenu wasiokuwa nyinyi, wakutaabisheni na myaonje machungu hapa duniani. Naudhu billahi min dhalika. Na mtakuwa kazi yenu mnahama, mkitoka hali mbaya mnakwenda hali mbaya zaidi. Mungu atakupeni mtawala atakayekupeni tabu. Huyo akimaliza muda wake anakuja mbaya zaidi, akimaliza huyo anakuja mwingine mbaya zaidi kuliko huyo. Pamoja na kwamba hao watawala wenu watakuwa ni katika jinsia yenu. Aliposema Mwenyezi Mungu, wakadhalika nuwalli ba'dha dhalimina ba'dha, na kama hivyo tutawatawalisha baadhi ya madhalimu wao kwa wao, bima kanu yaksibun, kwa sababu ya yale waliokuwa wakiyafanya. Imamu As-Saadi katika kutafsiri aya hiyo, wakadhalika nuwalli ba'dha dhalimina ba'dhan bima kanu yaksibun, anasema wa min dhalika, miongoni mwa hali hiyo, anna al-ibada, ni kwamba waja wa Mwenyezi Mungu, idha kathura dhulmuhum, itakapokuwa yafanyika kwa wingi dhulma yao, kazi yao ni kudhulumu tu kwa wingi na hawajali, wafasaduhum, na ufisadi wao, wa man'uhum alhuquqi alwajiba, na kuzuia kwao haki za wajibu hawazitekelezi. Walla Allahu alaihim dhulma, Mwenyezi Mungu atatawalisha juu yao kiza au dhalama, watu wenye wingi wa kudhulumu. Yasumunahum su aladhab, watakao watendea adhabu iliyo mbaya, ambao yaakhudhuna minhum bidhulmi waljawri adhafa ma mana'u min huquqillah, watachukua kutoka kwao kwa njia ya dhulma na ujeuri maradufu zaidi ya kile ambacho wao wamekizuia hawatoi katika haki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa haki za Mwenyezi Mungu ni zakatul mal, zaka ya mali. Miongoni mwa haki za Allah ni wewe kwenda hija, Mungu amekupa mali. Utapokuwa hayo hufanyi, basi Mwenyezi Mungu atakuletea atakayekuja kukudhulumu. Utakuwa utalipishwa kodi zaidi ya kile ulichotakiwa kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu wewe unapozuia haki za Mwenyezi Mungu, ujue ile haki ya Mwenyezi Mungu haiwezi ikabakia ndani ya haki yako wewe, isipokuwa haki yako itaangamia. Haki yako itaangamia tu, ndugu yangu Muislamu. Na haki za waja vile vile, kwa namna ambayo wala hutalipwa malipo wewe. Hakika madhambi makubwa na madogo na machafu na yale munkarati na mabaya zaidi na makosa na dhulma na uadui na jeuri na ufuska, haya huwa yanaleta athari katika kutoweka amani ya nchi yoyote au mji wowote, na yanaathiri pia vile vile uchumi na pato la watu wa mji huo. Lakini vile vile huleta athari, maovu yanapokuwa mengi huleta athari hata katika nyoyo za watu wa mji huo. Hivyo watu watakapopatwa na misiba yenye kuenea au yenye kuwahusu jamii fulani au mtu fulani, ya mtu mmoja mmoja au ya jamii kwa ujumla, basi kwa kile kitakachotendwa na miguu yao na mikono yao, basi matatizo yatawapata kwa sababu hiyo wao wenyewe au watu wao, au kwa sababu ya yale walioyafanya ambayo ndiyo yanayowajibisha wao kupata adhabu na hasira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maasi ya Mwenyezi Mungu atulinde. Allah anasema dhahara alfasadu fil barri wal bahri, uharibifu, ufisadi umeenea, umedhihiri katika nchi kavu na baharini, bima kasabat aidi nas, kwa sababu ya yale yaliyofanywa ni mikono ya watu. Liudhiqahum, ufisadi huo Mungu anauleta kwa sababu ya chumo la mikono yao. Liyudhiqahum ba'dha alladhi amilu, ili Mungu awaonjeshe baadhi ya yale walioyafanya. La'allahum yarji'un, huenda wakarejea kwa Mwenyezi Mungu wakaona hatari hii, tumrudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na akasema tena Mola Subhanahu wa Ta'ala aliposema baada audhu billahi minash shaitani rajim, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum, na msiba wowote uliokupateni msimlaumu yoyote, bali msiba huo umekupateni kwa sababu ya yaliyofanywa ni mikono yenu. Pamoja na hayo, wayafu an kathir, Mungu anasamehe mengi. Ingelikuwa kila mtakalolifanya adhabu ishuke, saizi duniani hayupo mtu, lakini Mungu pamoja na adhabu bado Mwenyezi Mungu anatuhurumia. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa mateso ya madhambi ni kwamba madhambi yanaondoa neema. Mji wote ambao watu wake ni watu wa kufanya madhambi, neema zinaondoka. Neema katika kilimo, neema katika uchumi, kila unachofanya, utakachofanya hutabarikiwa na Mungu muda wa kwamba wewe unafanya madhambi. Na kama mateso ndio yatakayoshuka mahala hapo, hayataacha kuwapata waja hao mateso hayo na kufukuza neema walizoneemeshwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama alivyosema Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu kwamba ma nazala bala'un illa bidhanbin, halishuki balaa lolote isipokuwa kwa sababu ya dhambi, wala rufi'a, na balaa lolote haliwezi likaondoshwa illa bitaubatin, isipokuwa kwa kuleta toba. Na akasema Mwenyezi Mungu, wa ma asabakum min musiba fabima kasabat aydikum wa yafu an kathir, kama nilivyoitaja aya hiyo. Na akasema tena Mwenyezi Mungu, dhalika, mateso hayo, usumbufu huo, shida hizo zinawapata, bi anna Allah, kwa sababu kwamba Mwenyezi Mungu lam yakum mughayyiran ni'ma, hakuwa mwenye kubadilisha neema, an'amaha ala qaumin, aliyoineemesha kwa watu, hatta yughayyiru, mpaka wao wenyewe watakapobadilisha, ma bi anfusihim, yaliyomo katika nafsi zao. Mwenyezi Mungu akaeleza hayo kwamba yeye habadilishi neema yake ambayo amekusha neema. Mungu akikupa neema ulionayo, hawezi kubadilisha, kukunyang'anya mpaka wewe mwenyewe ubadilishe ndani ya nafsi yako. Kama vipi? Mungu amekupa neema, unaingiwa na tamaa, hutoi zakatul mali, hutoi sadaka, hutoi chochote, unaona hiyo neema ni ya kwako wewe wewe tu. La, la, la. Ipo hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema, nimesahau nasi yake ya Kiarabu, inasema kwamba hakika ana Mwenyezi Mungu waja katika ardhi, amewahusisha kwa kuwapa neema wao kwa ajili ya manufaa ya waja wengine. Neema hiyo Mwenyezi Mungu ataibakisha mikononi mwao muda watakapotoa, ili wale walengwa waliokusudiwa katika hayo manufaa yaliyopitia kwake wataneemeka. Na watapozuia neema hizo, Mungu atawanyang'anya wao aliyowapa na awape watu wengine, ili wale walengwa waweze kufikiwa na neema za Allah. Maana ya hadithi ya Mtume. Kumbe unaweza kuona wewe unapata utajiri, kumbe hapana, humo mna riziki za watu bwana. Kuna riziki ya dereva wako, kuna riziki ya dada wa kazi nyumbani kwako imepitia humo humo, kuna riziki ya kaka wa kazi nyumbani kwako imepitia humo humo, kuna riziki ya mkeo, watoto wako, babako, mamako. Sasa wewe unaona huu utajiri ni wa kwangu. La, mna riziki za watu, mna share za watu ziko humo. Mwenyezi Mungu atabakisha kwako neema hiyo muda wa kwamba hao wote niliowataja na wengineo Lile kusudio la Mwenyezi Mungu kupitishia riziki zao kwako litakapotimia, na utakapozuia, basi kwa hadithi ya Bwana Mtume ni kwamba Mungu atakunyang'anya wapi wengine. Sasa utaona mambo yanaanza kuharibika, biashara haziendi tena, ukilima hupati mavuno ya maana. Unaona bwana, kama ni gari inaanza kuharibika moja baada ya nyingine, ikinoki uwezo wa kuirekebisha huna, zitaendelea kufa mpaka unabakia swaluku jaluku, na mikopo uliochukua kama ni benki au kwa watu binafsi utashindwa kulipa, mwisho utanyang'anywa kila kitu, kwa sababu wale walengwa aliowakusudia Mwenyezi Mungu, wewe neema umezizuia. Ndugu zangu, ni hutuba hii ningeweza kuirefusha sana, lakini tuishie hapo. Kichwa cha habari cha hotuba yetu ya leo inasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yughayyiru, habadilishi, ma biqaumin, yale yaliyoko kwa watu, hatta yughayyiru, mpaka watu wenyewe watakapobadilisha, ma bi anfusihim, yaliyomo kwenye nafsi zao. Hapo ndipo na Mungu naye atabadilisha walionayo. Kwa hivyo shida nyingi tulizo nazo ni baada ya sisi kubadilisha yaliyomo kwenye nafsi. Tumekuwa wachoyo. Zamani watu wanafuturu mwezi wa Ramadhani barabarani, hawafungi milango na riziki zilikuwako, watu walinenepa. Sasa hivi tunafuturia ndani, tumefunga milango, tunazidi kukonda, utasema tunaumwa kwa shakoo. Unaona bwana, hata pamoja na kufunga milango hatushibi. Zamani watu wakila nje wanashiba, leo tunafunga milango hatushibi. Hofu ya bure. Ndio Bwana Mtume anasema msiogope ufukara. Wewe usiogope ufukara bwana. Ufukara tabia yake ukiuogopa ndio unakuja. Tuko pamoja? Ufukara shida yake ukiuogopa ndio unakuja. Ukitaka ufukara usije, wewe usiuogope. Wewe toa tu. Wala wewe utajiri ulionao sio kwa sababu umesoma. Kuna watu wana PhD za uchumi, lakini ile bendera ya malofa yeye ndio anaishikilia. Vyeti vimekaa ndani, haajiriki mahala popote, pamoja na uzuri wa elimu yake ya uhasibu. Wewe lofa, darasa la 7 hukumaliza, na kama ulimaliza ya sekondari hukumaliza form 6, lakini Mungu anakupa mihela, alafu wale waliosoma mpaka vyuo vikuu wewe ndio unawaajiri. Kuna watu humu wana hela chafu, amewaajiri wasomi, hata kutia saini kwenye cheki hawezi. Alikuwa zamani mwanzoni aweka kidole gumba namna hii, yule mhasibu akamwambia, bosi, so hiyo vuruga vuruga basi ionekane hata walau ulisoma kidogo. Unaona bwana, au sio? Je, watu hao hawapo? Wala kusoma hakuna uhusiano na utajiri, na wala umaskini hauna uhusiano na ulofa. Utajiri kitu mbali, kusoma kitu mbali, ulofa kitu mbali, na kuto kusoma kitu mbali. Kwa sababu inna Allaha yarzuqu man yasha, Mwenyezi Mungu anampa riziki amtakaye. Sasa anaweza kumpa lofa akamnyima tajiri, kama vile vile anavyoweza kumpa tajiri akamnyima lofa. Hii ndio hutuba yetu ya leo, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Tukitaka maslahi ya duniani na akhera, tubadilishe mioyo yetu iwe safi. Tuache roho mbaya, tuache uhasidi, tuache vurugu, tuache magomvi, tuache kuhusudiana wenyewe kwa wenyewe. Hapo ndipo Mwenyezi Mungu naye. Hapo nimepewa shilingi 1000. Kuna ndugu yetu anaomba dua, ni anajua mwenyewe. Mtoto mwema huyu. Hapa kuna ndugu yetu Muislamu.
الله بقلوب خاشعة. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
إنا كذلك نجزي المحسنين. ويل يومئذ للمكذبين. كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون. ويل يومئذ للمكذبين. وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون. ويل يومئذ للمكذبين. فبأي حديث بعده يؤمنون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها. يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
الفاتحة.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.
Waislamu tusubiri kidogo, kuna jambo nimesahau.